Taarifa hii ni muhimu. Wanasayansi wametangaza kuwa jiwe kubwa angani lenye kipenyo kati ya mita 40 hadi 90 lina uwezekano wa asilimia 3.1 kugonga dunia ifikapo Disemba 22 mwaka 2032. Hii inamaanisha uwezekano wa 1 kwa 32. Jiwe hilo linaloitwa Asteroid 2024 YR4 limepewa jina la City Killer, yaani muuaji wa mji, kwa sababu linaweza kuharibu jiji zima likiwa itagonga dunia. Jiwe hilo liligunduliwa kwa mara ya kwanza mnamo Disemba 27 mwaka 2024 na kituo cha uangalizi cha El Sauce nchini Chile, ambapo wanasayansi waliweza kukadiria ukubwa wake kwa kutumia mwangaza wake. Awali uwezekano wa mgongano ulikuwa chini ya asilimia 1, lakini baada ya uchunguzi zaidi ulipanda hadi asilimia 2.7 kabla ya kufikia asilimia 3.1 mnamo Februari 18 mwaka 2025. Kwa sasa jiwe hilo linaelekea upande wa sayari ya Jupiter, lakini inakadiriwa kuwa litaikaribia tena dunia mwaka 2028. Ikiwa asteroidi hii itagonga dunia, inawezekana kusababisha mlipuko wenye nguvu ya tani milioni 8 za vilipuzi. Uharibifu wake unaweza kuathiri eneo la kilomita 48.2 kuzunguka sehemu litakayogonga. Kasi yake inakadiriwa kuwa na kilomita 64,400 kwa saa, hivyo inaweza kuleta madhara makubwa. Watafiti wamebaini kuwa asteroidi hii inaweza kugonga mojawapo ya nchi tisa ambazo ni India, Pakistan, Bangladesh, Ethiopia, Sudan, Nigeria, Venezuela na Ecuador. Hata hivyo, NASA imefanya uamuzi wa dharura kuruhusu timu ya wanajimu wa kimataifa kutumia darubini ya James Webb kuanzia mwezi wa tatu mwaka huu 2025. Hii itasaidia kubaini kiwango halisi cha uharibifu ambacho asteroidi hii inaweza kusababisha. Pia itatusaidia kupima ukubwa wake halisi. Hata hivyo, NASA inaweza kutumia teknolojia ya DART Mission ambayo ni jaribio la kugeuza mwelekeo wa asteroid iliyofanyika mwaka 2022 kujaribu kusukuma asteroid hii ili ibadilike mwelekeo wake na kuepuka mgongano. Wanasayansi pia wanatabiri kuwa asteroid hii inaweza kulipuka angani kabla ya kugonga dunia, jambo ambalo linaweza kupunguza madhara yake. Endelea kunifuatilia kwa habari zozote mpya kuhusu jiwe hilo.